Kwenye video hii nakwenda kuangalia kudiscuss na ninyi rationale ya public institutions au tunaziita PE, public entities, kutengeneza mipango mikakati. Why public institutions zinatakiwa zitengeneze strategic plans? Wengi cha kufurahisha watakwambia ni kwa sababu tumeelekezwa na msajili wa hazina au imeisha muda wake. Kozi ni sababu, lakini rationale kubwa ya kufanya strategic plan na kwenda kukuonyesha katika video hii. Kwa hiyo angalia video hii mpaka mwisho uweze kujua jinsi ya kuandika vizuri rationale ya kuandika strategic plan kwa public sector, pamoja na zile ambazo tumekuwa tukizisema, lakini yenye uzito sana. Tunasema tunaanza na dira. Nchi yetu kama mnafahamu sasa hivi imekwenda kwenye dira ya mwaka 2050 baada ya kumaliza ile dira ya 2025, dira ya taifa ya maendeleo, ambapo kwenye dira hii nchi ina nguvu, inatamani kuwa a prosperous, just, inclusive and self-reliant nation, ambapo hii ndio framework yake, na tunataka kwenda kwenye uchumi wa kati wa juu, ambapo tuna nguzo tatu sasa katika hii dira. Tuna nguzo inaitwa strong, inclusive and competitive economy, tuna human capabilities and social development, tuna environmental integrity and climate change resilience, ambapo katika hizi nguzo tatu kuna sekta ambazo zinaitwa transformative sectors. Kuna vitu ambavyo sectors zinaitwa hizo ni za sekta za kufanya transformation, lakini kuna drivers. Kuna drivers pia kwenye ukisoma vizuri ile dira kuna pillars, kuna drivers, kuna transformative sectors. Kwa hiyo ukijipanga vizuri ukafanya mambo yako vizuri unachangia kwenye utekelezaji wa dira. Ndio maana sasa public entities zinatakiwa sasa zinapokuwa zinatekeleza mipango mikakati yake zihakikishe ule mpango mkakati unafanya nini, ule unachangia kwenye utekelezaji wa dira. Kama mnavyojua dira huwa inatekelezwa kwenye mipango midogo midogo. Huwa tunakuwa tuna long term perspective plan ambayo pia ni miaka 25, lakini tunakuja kuwa tuna 5 years development plans na kuwa za miaka mitano mitano. Kwa hiyo yote yale huwa yanatekeleza dira. Kwa hiyo ukisoma sasa, kwa mfano kwa wale wanaosoma dira, kama umeisoma utakuta ukienda kwenye sehemu ya preface, nimechukua tu ka section pale kwenye foreword ambako amesaini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na mambo mengine mnakuta ndani ya hii ameomba ame call all ministries, government agencies, private sector, civil society organizations, development partners, cooperative and social groups to align their plans and their actions plan with the aspirations of the dira. So this is a justification, rationale. Kwa nini unaandaa strategic plan? Unataka kuchangia katika kutekeleza dira ya 2050. Ukienda hata kwenye 5 years development plan 4. Sorry, nilikuwa nimeandika hapa 5 1 kwa sababu ilivyokuwa draft ilikuwa inaonekana kama ingekuwa 1, lakini naona at the end of the day wamekubaliana iwe 5. Na hapo unakuta bado kuna usisitizaji wa hizi taasisi kuhakikisha kwamba zinashiriki katika kutekeleza hiyo mipango ambayo tumekubaliana. Sababu nyingine inatoka kwenye justification nyingine au rationale nyingine ya public sector kwa line strategic plans zake na kutengeneza strategic plans zake ni katiba pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa kwa sababu tunazungumzia watu hapa, ukizungumzia maendeleo ni watu, kuliona taifa linalokuwa liko hivyo, mwisho wa siku ni maendeleo ya watu. Ndio maana unakuta kule mwisho watu wanakuwa na uchumi unapanda, watu wanakuwa na maisha bora. Hata ukiziangalia nguzo zenyewe zimejikita kwenye uchumi, zimejikita lakini pia kwenye watu, social development. Kwa hiyo ukienda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza ambayo ni B, utaona kabisa kwenye katiba pia imesema lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. Kwa hiyo maana yake taasisi za umma zinavyotekelezwa, zinavyotengenezwa, zinavyoundwa kwa sheria, zinaundwa kwa instrument yoyote, jukumu ni kuhakikisha kwamba zinaifanya serikali iweze kuwa iwafanye wananchi wawe na ustawi. Kwa hiyo Justification nyingine inatoka kwenye katiba, sio zile za kusema tumeelekezwa na msajili wa hazina. Of course kuelekezwa ni utaratibu ambao sasa kwa sababu tunakwenda tuna vyombo lazima kuwe kuna maelekezo, lakini otherwise kama unajitambua hupaswi kusubiri maelekezo ndio utengeneze SP. Maelekezo ya kule yanakuja tu kukupa ikaaje, lakini wewe mwenyewe unakuwa umeshajua na mchango yenyewe inakupa tu structure na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo tunasema hizi ndio justification za why tunatengeneza strategic plans kwa public institutions. Hope tutakuwa tumeelewana. Tuonane katika session inayofuata.